Mwenye moyo mgumu aje uwanjani, na mimi niseme kuna heshima yake kwenda katika mchezo wa dabi. Kwa mimi ni kila mechi na game approach yake. Mechi inayofuata approach yake itakuwa tofauti, ile morali yake itakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, wa heshima ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika katika mchezo huo, lakini lazima tuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumerekebisha baadhi ya makosa yetu ili tuweze tukafanye vizuri. Na ni mechi ngumu inayofuata, ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kucheza. Maana yake ni kwamba kama utakwenda katika mchezo huo kwa aina ya makosa ambayo unayafanya kama haya, maana yake unajipa nafasi kubwa ya mpinzani kukuadhibu zaidi. Lakini ninao hakika ya kwamba wachezaji wetu wanatambua thamani ya mchezo huo, ukubwa wa mchezo huo, na hivyo wao kwa wao wataanza kujitengenezea mazingira ya kuwa bora zaidi kuelekea katika mchezo husika. Ni ngumu, ni ngumu, lakini mwenye moyo mgumu aje uwanjani, na mimi niseme kuna heshima yake kwenda katika mchezo wa dabi. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba wasikae kinyonge. Hii imeshapita, ni matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea na tujipange kwa ajili ya mchezo ujao. Kila mmoja anatambua thamani ya mchezo huo na kila mmoja anatambua madhila ya mchezo huo ikitokea umepoteza. Kwa hiyo tusisubiri madhila yakatukuta, ni lazima tujipange, tujiandae, twende tukaonesha ukubwa wetu katika mchezo huo. Hizi mechi nyingine, makosa tuliyofanya, matokeo tuliyofanya, tuwachane nayo na sasa tugange na tuangalie mchezo unaofuata. Ndio mchezo ambao unabeba historia ya mpira wa Tanzania, ndio mchezo ambao unabeba heshima ya mpira wa Tanzania. Kwa lazima tuingie katika mchezo huo kana kwamba hakuna kilichotokea huko nyuma. Twendeni wana Simba tukapambane, tuhakikishe kwamba tunapigania heshima ya Simba. Katika mchezo huo huwa ni kupigania heshima zaidi. Kwa tendeni tarehe 20 wana Simba, twende tukapiganie heshima ya mnyama. Katika mchezo wetu tarehe 20 ni tofauti. Ihefu ni Ihefu na tarehe 20 ni tarehe 20.
Tukushukuru sana.
Ah, sijashindwa kazi.
Hujashindwa, hujashindwa.
Ah, natosha kabisa tu.
Unawamudu.
Ah, vizuri mno.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba endapo mchezo wa ujao wa dabi Simba itapoteza, basi mtafute njia ya kwenda, labda chopa ishuke pale kwa Mkapa, kama mtachezea kwa Mkapa iwabebe iondoke na ninyi, lakini kama mtakatiza kwenye
Msimu huu tukawa hatuna msimu mzuri, inawezekana wapinzani wetu wakawa wako bora sana msimu huu, inawezekana yote, inawezekana makosa yetu yametufikisha hapo, lakini hatuna budi kuyapokea yote na kujiangalia tunajirekebisha wapi ili tuelekee kwa ajili ya msimu ujao. Kikubwa ni kuangalia tunajipangaje kuelekea katika mechi 10 zilizobaki kuelekea tarehe 20, na baada hapo tutafanya overall assessment tujue wapi tumekwama.